Sheikh Mohamed, swali langu ni kwamba mimi nina dada yangu baba moja mama moja, alhamdulillah tumelelewa na wazazi Kiislamu. Mimi baba yangu ni shekhe na mama yangu ni msomi. Inasemekana baba alifundishwa na mama, wallahu alim, sina elimu hiyo, sijui. Huyu dada miaka ya 80 kwenye sabini sabini na akatafutiwa kazi akawa dokta, hiyo hospitali sihitaji. Maisha yake yakawa mazuri. Miaka 80, mwaka 1980 ikasemekana niishi na Mkristo. Ile jambo likamuuma baba sana na mama, wajomba wakaingilia kati, marafiki wakagonga mambo kwa mzee. Mzee ni mkali sana na ni mkorofi, na mama ana msimamo kupita maelekezo. Dada akawa anakuja likizo, wallahi wa billahi wa tallahi, anaishia pale nje kwenye ile geti pale ya kuingilia pale. Baba ana shida, hana hela. Baba anapenda starehe sana, lakini anakataa hela ya dada kabisa, sio mwanangu fiduni wala akhera. Ule mgogoro ukaendelea ukaendelea mpaka mwaka 1996 mama anafariki. Mungu Abrahamu, kauli yake ya mwisho, sina radhi na wewe fiduni wala akhera, mpaka uingie Uislamu. Sasa baba akatuambia msiende kwa huyu ndugu yenu, atakaenda sina radhi naye. Nikamwambia baba, naomba ruhusa nikamlinganie, sababu ana hela dada, manake ana hela, maisha ana hela mazuri. Akajaribu sio chini ya miaka 8, kila akienda likizo, mpaka akatumia baba mkubwa, ndugu zake baba wanafokea baba, mtoto huyo. Baba, msimamo wako uko pale pale. Mama amekataa hela kwa macho yangu na baba. Baba sasa amefariki juzi mwaka 2017, kwa namuguza nyumbani kwangu hapa Tabata Muhimbili, kliniki yake ya moyo. Akasema bwana, kuna kufa, umri wangu uliofikia sasa, sitaki kelele kelele. Huyu mtoto huyu anaenda kanisani anatangazwa ni mtoto wangu mimi. Mzee roho inamuuma sana. Basi mzee akafariki kwa hali hiyo, mama akafariki kwa hali hiyo, baba akafariki kwa hali hiyo, lakini dada tunaye mpaka leo. Baada ya yeye mimi, baada ya kuzaliwa yeye nakuja mimi. Mimi msimamo wangu ni mgumu kwenda kushinda wa baba, kwa sababu sina uzito wote na huyu wote tumekutana, lakini mimi na ndugu zangu, na ndugu zangu wanajua msimamo wangu ni mgumu, lakini tukiwa tufanye dua ya wazazi, naye anachangia. Juzi niko huku Dar es Salaam, nasikia kapita nyumbani kwangu kule kwa hapa wanangu futari nguo za sikukuu. Nikamwambia nani alimwambia msiweza kuvalisha wanangu? At least niko pale kupane naye tu. Sasa nikigombana naye, kesha gombana na wazazi itakuwa mtihani. Na huyu kumwambia kwangu sikanyage wewe sio ndugu yangu kiimani, hilo naweza. Lakini ulinzi wa familia, kila nikimkwepa anakuja. Leo ananipigia simu, bwana, ile dua ya nyumbani tarehe mwezi wa 6, kwambia nitakujibu inshallah. Wasiana na ndugu zangu wengine watoto mkubwa, watoto kaka mimi na watoto kaka zangu, mimi na watoto mimi na kaka zangu wakubwa wana miaka 87, mimi na kaka zangu wana miaka 87, dada zangu wana miaka 80. Alhamdulillah, nimebahatika hilo. Kaambia ongea na wajukuu wale kaka na mkopa kwepa. Sasa shekhe, so, yani mimi nasikia tabu. Mama hakuwa radhi naye, baba hakuwa radhi naye. Sasa bwana, natoa mchele kilo 100 wa kumbukumbu na natoa ngano kilo 20 25. Baba hakuwa radhi naye na mama kabisa. Siku moja akampa kwamba leo namfukuza huyu mfukuzaji ambao hata nyani ana afadhali. Lakini nafsi inanisuta, ndugu ataniambia una roho mbaya, utachukua roho ya baba yako. Sasa shekhe, mimi iwe ni swali sio swali, vyovyote ulivyonielewa wewe nijibu utakavyonielewa, maana nimechoka sasa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.
Uislamu ni dini iliyotengeneza muamala na wasiokuwa Waislamu. Yaani Uislamu haukuacha bure kuelekeza kuishi na wasiokuwa Waislamu, isipokuwa wasiokuwa Waislamu. Uislamu umewagawa, kuna walioritadi hao si Waislamu, kuna ambaye hajaritadi mwenyewe si Muislamu tu, lakini mwanao. Alafu kuna ambao wanaitwa harbiyun, wanaopiga vita Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umetengeneza maisha ya namna gani uishi na asiokuwa Muislamu. Sasa kuna asiokuwa Muislamu anaopiga vita Uislamu, kuna asiokuwa Muislamu aliyeritadi, kuna asiokuwa Muislamu wa kawaida lakini mwanao mna uhusiano, kuna asiokuwa Muislamu ambaye huyo yesi Muislamu kile anapiga vita Uislamu. Yaani kuna aina kwa aina. Sasa aina ya huyu anaitwa murtadi. Mwanamke huyu murtadatun, wataalamu wetu wa lugha wanapenda hivyo hapo. Sasa murtada huyu, yule mzee kamchukia kwa sababu kamnyang'anya mamlaka yake kwa kutumia ridda. Kwa kule kurtadi, huyu mzee huyu amekosa mamlaka na mwanawe, hawezi kumwozesha, hawezi kurithiana yule mzee, sababu huyu kartadi. Je, kule kuritadi kwenyewe tungekuwa tupo katika mazingira salama, sheria inakuchukuliaje? Inakuchukulia ni kubaya katika kiwango cha mtu kutakwa toba, akishindwa kutubia pamoja na kuelekezwa na akili timamu, atahukumiwa uwawe. Kule kurtadi kwenyewe, hatuzungumzii kafiri kwa ujumla, yule murtadi mwenyewe au murtada, Uislamu unamchukuliaje katika serikali ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu kwa 100%? Huyu yustatabu, anakwenda kuelekezwa, rudi bwana katika Uislamu, yani anaelekezwa, anaelekezwa, anaelekezwa. Akishaelekezwa barabara, akiwa anakaidi, ndio anahukumiwa kuuawa. Kwa inaonekana Uislamu hauishi na huyu murtada kwa maisha mazuri kama yale ya kafiri wa kawaida. Hapana. Sasa huyu ni mtoto wa huyu mzee, huyu kartadi. Kurtadi kwa huyu ni jambo munkar, jambo baya kwa huyu mzee. Na hadithi iko, mwenye kuona miongoni mwenu munkari basi uondoe kwa nguvu, ndiyo yadu hiyo, kwa maneno ndio haya kutoa mawaidha au nini, lakini hata ile kwa moyo, ule moyo uonekane umechukia. Yule mzee kwanza kachukia kwa maneno, kasema naye, lakini pia kwa moyo akawa hachukui zile sadaka zake, kwa sababu moyo ukizungumza, vitendo vinatoa ushahidi. Ukiona vitendo vinavyofanya alafu eti mdomo mwingine, jua moyo haujazungumza. Kwa yule mzee moyo wake ulishamchukia huyu murtada ambaye ni mwanawe. Kwa hiyo maslahi yoyote ya huyu hayafai kuingia kwa huyu mzee, kwa sababu itakuwa ni kama vile kumtahayariza, wewe umekufa lakini sitastaka. Lakini huyu sasa anatoa pesa ili iombwe dua, iombwe dua ya Mungu yupi? Anatoa mchele mzuri, kipo chakula, ili watu wakae chini wamwombe Mwenyezi Mungu amsamehe babake. Mungu yupi? Maana kule kurtadi yeye kunampelekea kwenye Mungu mwingine, si huyu lam yalid walam yulad, si huyu walam yakul lahu kufuwan ahad, si huyu. Leo huyu atakuwa na mapenzi ya dhati ya ule utoaji kutoka lile jambo la mzee, hapo mushkil sasa. Kwa familia yatakiwa iungane kukasirika wao na mzee pamoja, wakasirike pamoja, wasimpokelee huyu, wasimsalimie huyu, kwa sababu huyu amechukiwa kwa sababu za kidini, sio chuki binafsi. Na ndio maana leo yakijirudi yatakiwa watu wampokee, waseme baba alikukataa. Uislamu ulivyo, ukikukataa kwa sababu fulani, ile sababu ikiondoka unakupokea Uislamu. Kwa akijirudi leo apokewe leo, hajajirudi leo atengwe. Na unafiki huu katika familia huko mwingi. Mtu dada yake anajifanya mwanangu mimi simpendi mimi, mwanangu kartadi sisi hivi sisi, lakini vikoi anachukua nyama anakula, umeelewa?
Na yule binti huwa anamwambia mumewe kwamba mzee, maneno ya kuanzia tu yale, wala sio yake. Well, mimi na mimi najua nyumba yetu yavuja, nenda katengeneza. Akishatengeneza abakia watoto hawa. Ndio kawaida bwana, ukizaa za mamba, za kuku, sio za kitu gani kile. Yaani ile pesa imekwenda kumuondoshea chuki yake ya dini. Hapana, chuki ya dini ni kubwa. Yaghdab lillah wa yarda liridha. Ndivyo alivyokuwa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo mtu ikifikia kwenye dini uchukii. Kwa hiyo jawabu fupi ni kwamba pesa zake zisipokewe, kutengwa atengwe, zile pesa ambazo alitaka watoto zisiletwe kwa sababu zitarithisha ulaini kwamba kumbe hata nikiritadi naweza kuwa mwepesi nikapokewa, watu wakanchekea. Yatakiwa ipatikane sunna kwamba katika familia hii ukiritadi utafanywa hivi. Narudia kusema Uislamu una muamala na wale wasiokuwa Waislamu katika mgawanyiko. Yule ambaye ni kafir harbi ana muamala wa kuishi naye na muashara ya kuishi naye. Yule ambaye ni kafiri murtadi kuna aina yake, kafiri ya kawaida kuna aina yake. Si kasema wao Waislamu eti wasiokuwa Waislamu wawatenge. La yanhakumullah. Shasema mapema anilladhina lam yuqatilukum fi din. Yaani mapema, yani Uislamu umejipanga vizuri, huwezi kuonea wala huwezi kujifanya unauongoza. Uislamu utakuongoza. Kwa hiyo huyu atengwe na asipewe ushirikiano. Watu wamsaidie mzee kwenye chuki, na lau watu wangemsaidia mapema huyu angerudi, kwa sababu kawaida ya hawa madada zetu wote mnaowaona wanaouacha Uislamu wakaenda kule, wale hawafati dini. Kuna kitu wanakifata hicho ndio kinachosababisha wanaingia kule, lakini wao hawataki hicho. Na ndio maana huona hawa, huone hawa hawartadi kama mwanamume ni maskini. Yaani mwanamke hartadi kama kapata bwana njaa. Ukiona kartadi ndio bwana ana hela, kumbe wao fuata hela. Sasa zile hela ndio mpaka kwenye ukafiri ndani, ni hela tu na vyeo maarufu. Na sisi leo kwa kukosa imani tumefikia mahala kuwaacha ndugu zetu wenye wake wa Kristo na wenye waume wa Kristo, tunaona kama watu wa kawaida. Yote ukosa ilmu na ukosa imani. Zama hizi tumeshafikia hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza fikia mahala kaka yake ana mke Mkristo au dada yake ana mume Mkristo, na wala yeye hawana jambo kubwa, na wanaweza akamtembelea nyumbani akawapa chumba cha wageni wakalala wenyewe, huyo dada yake mwenye mume Mkristo au kaka yake mwenye mke Mkristo. Uislamu unasema nini? Hawa hawajaoana, hawa ni wazinzi. Eti wewe wazinzi wawili wafungulia chumba chako walale, asubuhi enda msikitini, ukishamaliza kwenye kahawa unasema dada yangu bwana kateleza, kateleza, lakini inshallah Mungu atamuongoza, Mungu atamuongoza. Ukishakula hela ndivyo ilivyo kawaida. Ukishashiba pesa kuna aina fulani ya kufutu masala, unafutu wewe mwenyewe kwa mwenyewe, utadhani dini nini ya kwako. Haya tumekosa yote, hata kuchukia moyoni hatuwezi, kwamba yule ni kaka yangu lakini halali nyumbani kwangu, ana mke Mkristo. Yule ni dada yangu lakini haji nyumbani kwangu, ana Mkristo. Hata yule dogo hatuwezi. Ndio msiba tuliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu atuongoze. Maswali mawili ya mwisho.